Wakati nilimchukua nilimpeleka Aga Khan, cause ni Aga Khan iko karibu na bahari. Aga Khan by then niliona iko juu, wakati niliona at least ako vizuri kiasi, nikamtoa nikampeleka Russia. Yeah, Aga Khan nilitumia almost 60.
60,000.
Yeah, ndiye atibiwe. At least arudishe hiyo fahamu na hiyo kidonda kitu 60 ndio nikamtoa nikampeleka Russia. Russia ametumia kitu 20 something, around 30.
Sema tu roughly 30,000.
Yeah.
Kwa nini hiyo ni unasema Inaitwa Russia, no, Russia Hospital.
Russia. Yeah.
Iko Kisumu?
Yeah, inaitwa Jaramogi.
Jaramogi. So ulianza na Aga Khan Hospital, akachajiwa 40,000, 60,000.
Yeah. 60, yeah.
Then ukampeleka hiyo Russia unasema akachajiwa 30,000. Tuseme tu roughly 30,000, si ndio? So in total ukatumia like 90,000.
Yeah.
So okay, mi nataka tu kushukuru kwa hiyo kwa sababu ni kama ulijitolea, na maybe tu tuambie hapa penye ulimleta ndio penye wewe unakaa ama?
Hapana, hapa penye nilimleta si pahali penye nakaa, ni venye niliona tu at least nimtafutie mahali penye anaweza kaa, penye afeel ako comfortable. Ndio maana nilimtafutia mahali hapa, juu unajua ni mwenye hatembei, eh? So hapa akikaa hapa ako very comfortable. So ni chakula tu napika nikimletea, akiitisha kitu namtafutia, lakini yeye sasa anaishi tu hapa.
Dangulo, hapo unasemaje?
Sasa ni yeye atuambie kama atatupatia Pastor Sarah tuende na yeye ama najua maybe amegharamia Pastor Sarah, sasa atuambie tu vile anadai.
So juu tumempata, unaweza tuacha tuende na yeye tumpeleke at least pia kama anaweza pata mwombaji mwingine at least amuombee apate nguvu, tumrudishe tu place alikuwa huko Nairobi.
Hapana, lazima mgharamie sababu hizo pesa zenye nilikuwa natumia ni zile ambazo nilikuwa nakopa. Kuna zenye nilichukua za chama nadaiwa. Kuna zenye nilikuwa nakopa tu kwa mabranch, nikisikia kuna wenye wanapeana pesa nakopa, hizo pesa zote sijarudisha. So labda munisaidie kwanza kurudisha hizo pesa, alafu mchukue tu, sina shida.
Sasa sisi wenyewe hata fare yenye tumetoka nayo Nairobi kukuja hapa tumekopa tu. Sisi wenyewe hata tuna pesa. Sijui hata tutakusaidia aje. Juu sisi wenyewe pesa yenyewe ya kukuja hapa tumekopa. Kurudi sijui tutafanya aje cause tumekuja tumepata tu fare ya kutuleta. Cause ni ile haraka haraka tumesikia sijui Pastor Sarah huku ni nini. So si tulikuwa tu tukuje tu confirm tuone kama kurudi tunaweza rudi mguu juu wenyewe. Dangulo usicheke juu unajua after hapa tujui tutafika aje Nairobi, usicheke. Cause hapa penye tuko si place yenye mtu anaweza cheka. So Winnie, si nataka tu utuhurumie tu.
Sasa nitawahurumia aje kama mnasema hamna fare ya kurudi na Pastor Sarah mtambeba na nini? Yeye pia atatembea mguu na yeye atembei. Ama mtambeba gongo?
Dangulo hapo yenyewe tutafanya aje? Juu si yenyewe hatuna pesa, hatuna fare hata ya kurudi.
So unasema lazima pia unasema umekopa pesa za chama. Sasa hapo unajua lazima tu zirudi.
So hao watu wa chama wanakuhara sama nini? Si ungewaambia tu okay, waambie tu tutawalipa tu pole pole basi. In case tupate pesa hata kama ni mia nini pole pole tu, ile alipa mdogo mdogo ama watakata.
Unajua hiyo ni pesa ya wamama. Hiyo ni pesa ya wamama na lazima watakuja kufanya vituko. So ndio ni avoid hizo vituko, ni heri mulipe tu hizo pesa ndio muende na Pastor Sarah.
Pastor Sarah, si ujaribu kupigia hata mtu wako, mtu wenu wa nyumbani, waambie wewe uko uhai, hukukufa, umepatikana Na place umepatikana wanataka pesa mingi, at least pia nao watusaidieko. Ama
Kwa wakati huu nyinyi ndio mnisaidie, juu nyinyi ndio tumeishi na nyinyi sana. Kwa hivyo sioni relative yote naweza. Juu hata saa hii nikiambia mama yangu anipate hii hali, atastuka tena akuwe mgonjwa.
Na unajua tena, unajua alikufa, hawezi amini ni Pastor Sarah.
Sasa lazima mung'ang'ane tu, mjue vile tutarudi na nyinyi Nairobi kama na nipone. Tuendelee kuhudumiana pamoja.
So sahii bado hujapona vizuri.
Nguvu tu kiasi, sijarudisha tena, siwezi tembea. Lazima nitembelee hizi chuma mnaona hapa. Sasa kwa hivyo bado niko chini kiasi. Nafaa, kuna vitu nafaa nitumie ndio mwili irudi.
Sisi wenyewe Pastor Sarah, sisi wenyewe hata ulikuwa unaona tu ile hali tulikuwa tunaishi huko Nairobi. Pesa sisi wenyewe hata hakuna kazi tunafanya. Unaona? Kazi yetu tu mingi tunafanya ni hii tu, hii ya hii. Hata wewe sijui kama unaweza kumbuka venye mapepo imetusumbua huko Nairobi. Sijui kama unaweza recall anything ya mwisho venye mapepo imezidi kutusumbua sana. Winnie, sisi mapepo zimetusumbua sana. Yaani usiku ulali, zinajifanya, yani inachukua sura ya huyu, inaleta huku, yani inawachanganya sana. Hata nikidhani ni hao hao tu watu ndo wamefanya Pastor Sarah akakuwa hivi. So hapo bado kuna question mark.
Unajua sisi hata kuja huku tulikuwa tu tunakuja tu kuriski tu juu sisi wanajua Pastor Sarah ali ni venye tu litutumia picha ukatuambia huyu si mnamjua, ndio tunyewe tukaona yenyewe kweli tunamjua, acha tukuje tumwangalie. So sasa tutafanyaje sasa?
Hapa kwa wenye hapa itabidi tu kwa mafans wana watch hii video. Najua nyinyi ndio ma die hard wetu. Na kuna wengi sana walikuwa wanapenda sana Pastor Sarah, venye alikuwa anahubiri, venye alikuwa anatoa maneno, venye ametusaidia pia. I think nyinyi kama mafans wetu, kama mnaweza tusaidia kwa kitu kidogo, turudishe Pastor Sarah Nairobi, tumpeleke church. Sasa umejua tukimchukua hatutampeleka kwake, because maybe huyo mtu mwenye alimfanya hivi maybe ako na mission na hatujui mission yake ni gani. That's why akamfanya hivi. Hata ukiangalia mguu yake ni kama sijui tuseme alichinjwa, mguu ilichinjwa. Walikata hapa hivi. Unaweza onyesha ni kama mguu yake walitoa kanyama kuota, si hata kuota, nusu. So hatujui ni nini yenye walimwekea ndani, hatujui ni nini walimtoa ndani ya mwili yake. So hapo ndio hatujui. So ni heri tuharakishe tumpeleke church, hata sio kwake, tumpeleke church aombewe na kifanyiwa matibabu.
Hapo unajua pia lazima tuambie familia yake ako uhai.
Hapo mimi hapo labda yeye ndiye awaambie. Mimi
Yeye akiwaambia hatamwamini. Sasa wewe mtu amekufa akupigie simu utashika. Sasa uko serious.
kama tuwapigie tu sahi.
Eh?
Tuambie mtoto wenu.
Sahi hata hataamini. Maybe sisi wenyewe twende huko. Twende huko tuoneshe ndio Pastor Sarah. Tuonyeshe hata kwa hii video tuna record ndio Pastor Sarah. Ndio tujue kutakuwaje. Lazima waelezewe. Wewe sasa tuseme for example brother yako amekufa. Mkamzika alafu muone ndio tena anatokea. So utatoka mbio.
Mi hadi karibu nitoke mbio hapa mwanzo. Mimi chenye nimeona leo, Pastor Sarah, acha tu nikwambie ukweli. Mimi sijaiona kitu imehappen leo. Mtu alikufa mimi mpaka niliconfirm, nilishika hivi nikaona nyewe huyu ni Pastor Sarah na amekufa. Madaktari wakaconfirm huyu amekufa. Basi sasa shida ni madaktari venye walipima hiyo mwili wakapata, walisema sijui ni nini, alikuwa na nini, upungufu wa damu.
Sema damu haiko kwa mwili.
Hata walisema damu yako haiko kwa, yani venye ulikuwa mwili haikuwa na damu.
Mwili haina damu.
Kulingana na hiyo mwili yenye ilipelekwa mochari. Hiyo mwili ilikuwa na damu. Na hakuna ugonjwa yenye imeua hiyo mwili. Unaona? So sisi yenyewe tuliona ni kama hizo mapepo ni kama zilikunyonga. Unaona? So ndio ukapelekwa mochari cause ulipatikana kama umekufa ukiwa kwako. Ulikuwa kwako lakini ulikuwa umekufa. Wakati hiyo tulikuwa tumekuja, tulikuja na DANGULO kwako, ile yenye tumekuja at least tuombee utusaidie. Kufika tunapata hauna hiyo fahamu. So kuconfirm na daktari, daktari akasema umekufa. Si ndio ukabeba ukapelekwa mochari. Juu DANGULO, acha nikuulize, mtu mwenye ako hai anaweza wekwa kwa fridge? Mtu ako hai anaweza wekwa kwa fridge? Unaona sasa? Kawekwa mpaka kwa fridge. Wakachangisha pesa ya matanga kwa family, kila mtu wakachanga, wakatolewa, wakapelekwa mpaka nyumbani. Tukakuzika, tukiona tu ulizikwa. Hadi kaburi yake ikaandikwa hapo, Pastor Sarah, rest in peace. Born in this, died in. Unaona? Kila kitu, kaburi yake iko huko. Hadi wazazi wako sasa wanajua tu their daughter is dead. Na ndivyo ndio venye wanaamini mpaka saa hii. So kama sio mimi DANGULO, apart from mimi DANGULO na Winnie, kila mtu anajua wewe umekufa. But kama ni wewe ndio umerudi uko uhai, si tunashukuru. Sababu hiyo design ulipatikana umepigwa mguu, patikana Kisumu, patikana huko Kisumu kwa bahari, sio hali ya kawaida. Na nikidhani ni hawa tu, hawa magoons hawa, juu sahi wanasumbua sana. Sijui nia yao, aim yao ni nini. Na pia sisi umejua penye tuko hapa, pia maisha yetu iko hatarini. Cause pia nao wanatufuata kila siku. Yeah. Mtu mwenye ameishi kutusaidia sana ni tulienda tukapata Pastor Ken. Ndiye ameishi kutuombea, kutusaidia sana sana. Mwanzo ulituacha tukiwa kwa mission na hatukuwa tumemaliza. But natumai ukirudi, najua kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Si ndio DANGULO?
Yeah.
Sasa ni sisi tushughulikie tu. Sasa tutaenda kwa familia yake, tuambie tuone vile watabehave. Wakisema wakibehave vibaya, sisi tutajaribu tu tuone vile tutasaidia Pastor Sarah. Sasa itabidi tu.
Okay.
Sisi tushampata na ndio huyu, na hatuwezi sema huyu si Pastor Sarah, huyu ni Pastor Sarah. Maybe hizo mapepo zilitumia tu mili ya mtu, mili ya mtu amekufa na zikaweka face yake hapo. Ndio tuache kumtumia pastor.
Hata mimi nashuku kuna venye huyo si alikuwa nani? Si alikuwa Maxwell ndiye alifanya Pastor Sarah akakufa. Cause kwa kuchoma ile nini zile nguvu za hao watu. So wacha sisi Pastor Sarah, wacha sisi tujaribu juu chini Winnie, wacha tujaribu juu chini tuone kama familia yake wanaweza tuamini. Kwanza hata hii video tutawaenda tuwaonyeshe, tuwaambie ndio huyu msichana wenu. Pia wao waamini kwamba msichana wao ako uhai na place yako wanataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndio wafanye nini? Ndio atolewe. Ama naje DANGULO? So any last word yenye unaweza waambia?
Ni muhimu tu aseme vile kama atabaki naye for how many days ndio tunini. Anaweza baki naye for how many days kama bado tunatafuta hiyo do.
Okay, unaweza tupea period of how long tutafute hiyo pesa tukuje tukuletee at least Pastor Sarah arudi nyumbani.
Okay, kwa saa hii nyi mrudi tu mtafute pesa, wacheni akae tu hapa juu kwa saa hii hakuna gharama ananipea. Gharama yake saa hii iko chini, si venye alikuwa mbeleni. So rudini tu mtafute pesa, hizo zingine nitamshughulikia. 'Cause kwa saa hii ni chakula tu na hizo fruits zenye zinafaa akule zimrudishe nguvu.
Okay, sawa. So guys, venye mmesikia, acha tutafute pesa 90,000. Hey.
Hiyo hata sijui tutauza nini ndio tupate hiyo pesa. Sisi wenyewe hatuna ng'ombe, hatuna shamba.
Bora familia ijue.
Eh?
Bora tu familia ijue hii mambo.
Na familia kuamini ya kwamba mtoto wako uhai.
Itabidi wameamini, si ndio msichana wao hapa? Itabidi wameamini.
Pastor Sarah, uko sure wataamini?
Kwa sababu wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Okay, kama mwanadamu anaweza kosa kuamini, lakini itachukua muda sana kuelewa hiyo story, lakini itabidi tu waelezewe ndio waamini, kwa sababu mtu akiwa ameokoka na ni mtumishi wa Mungu, kuna maroho zinaweza fanya hivyo, lakini singekufa kwa sababu niko na Mungu na hizo maroho zinachezeanga mtumishi wa Mungu.
Sawa. So wewe chenye utafanya, sijui kama uko na simu yako, kama ulipata simu juu obvious lazima ukuwe na simu cause
Alipiga na simu ama.
oh, alikupigia na simu ya huyu. So tungependa sana tukuwe na namba ya wazazi, relative yoyote mwenye ako karibu, hata kama ako Nairobi, turudi tuongee nao, tuambie iko hivi na hivi na hivi, mtoto wenyu penye amepatikana, wanataka hivi na hivi na hivi, cause 90,000 hii ni pesa ingine mingi sana, na umesikia amekopa mpaka kwa branch, chama, nini nini, ndio ukarudi sahii, unaona sahii uko uhai, hata kama huna nguvu, but natumai Mungu atakurudisha na ukuwe sawa. So guys, nikimalizia, nyinyi wenyewe mmeshuhudia, si ati ni kuambiwa, nyinyi wenyewe mmeona, ndio Pastor Sarah, na mwenye alimuokoa anaitwa Winnie. Alimpata kando ya bahari. Hiyo bahari inajiitaje? Hiyo bahari ni mingi. Unajua huko Kisumu sijaitembea vizuri.
Ni ile tu Lake
Kisumu bahari ni moja.
Unajua?
Victoria.
Oh, Lake Victoria.
Yeah.
So guys, hiyo bahari inaitwa Lake Victoria. Alipatikana, ile maji inaendanga hivi, inaenda kutembea, alafu inarudi hapo kando ya bahari hapo sa. Hapo ndio sasa tunaongelea. From Nairobi to Kisumu. Free lift, hatujui alifika aje. Hapo ndio question mark iko. So guys, kama uko hapo nje, if you have something small, tusaidie. Tusaidie tuone kama tunaweza rudisha Pastor Sarah akuwe church, akuwe salama, aombewe. Najua kila kitu itakuwa sawa. After tushaongea na wazazi wake waamini ya kwamba msichana wako uhai na hajakufa. Na Dangulo, na zile image zenye zilikuwa zinatukujia.
Yaani mimi hata sasa ninashangaa ni nini.
Cause Pastor Sarah, kuna image, unaona venye ulikufa, kuna spirit yako tulikuwa tunaletewa. Especially tukiwa church, si ndio? Tukiwa church kuna spirit yako ilikuwa inakuja but haikuwa inaongea, ilikuwa tu inaappear. Tukiita Pastor Sarah ndio huyu, inapotea. So hey, hapo maybe mafans watusaidie tu, watuambie ni nini inaendelea sua.
Sasa tumalizie tuone kama tunaweza pata nini.
So guys, thank you so much for watching. Like, comment, mtupe advice pia. Na venye nimewaambia, najua kila kitu itakuwa sawa.